KUJITOA KWENYE KITI CHA ENZI CHA SHETANI KILICHOFUNGA MAISHA YAKO. Katika somo letu nitakumbushia mambo machache ambayo tuliangalia mara ya mwisho kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa, ili wale ambao pia iwamkini ndio unanisikia kwa mara ya kwanza upate picha fulani ya kule tulikotoka. Somo letu hili linasimamiwa na andiko la msingi kutoka kitabu cha Ufunuo, ile sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Ufunuo sura ya pili ule mstari wa 12 hadi wa 16. Nimekuwa nikisoma kila wakati na leo tena nitasoma. Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 16. Inasema namna hii: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, ya kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kwa kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao na kwa huo upanga wa kinywa changu. Katika hili neno tunapata nafasi ya kuona Mungu anazungumza na waumini. Hakuwa anazungumza na watu wa mataifa, yani watu ambao bado hawajamjua. Alikuwa anazungumza na watu ambao wanamjua. Iwamkini kwa dunia leo tungesema alikuwa anazungumza labda kwa mfano na wakarismatiki kama hivi. Anawaambia mmeishika imani, mnasali vizuri, hamjaikana imani, nyie ni mashahidi waaminifu. Ila shida yenu mmeketi kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Hiyo ndiyo shida. Na tukaona kwa mujibu wa hili somo kwamba unaweza ukawa unasali sana, ila haikuzuii kukaa kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Tukasema kukaa kwenye kiti cha enzi cha Shetani maana yake nini? Tukasema kukaa kwenye kiti cha enzi cha Shetani ni ile hali ya kuendelea kushikiliwa na roho za miungu mingine, ili hali uko na Mungu aliye hai, lakini bado kunakuwa kuna roho za miungu mingine zimekushikilia. Na tukasema pia zinaweza zikakushikilia kwa wewe kujua, ukawa unajijua kabisa kwamba mimi bado kuna mahala nimeshikiliwa na roho za miungu, au zinaweza zikakushika bila wewe kujijua. Na kwa mujibu wa somo letu tukasema, wapendwa wengi tumeshikwa na hizi roho za miungu bila sisi kujua, tunajiona tuko safi. Na ndio maana Biblia inasema ajizaniaye amesimama aangalie asije akaanguka. Sasa huwezi kuanguka bila kuangushwa. Kwa hizi roho zinakuwa zimekukamata huku ndani na ndio zinakuwa zinapambana kukuangusha. Na kuna mambo kadhaa tukayaangalia pia wiki iliyopita. Tukasema kuna mtu ambaye yuko ndani ya kiti na kuna mtu ambaye hayuko ndani ya kiti, yeye anapigwa vita na hichi kiti. Tukamwangalia aliye ndani ya kiti, tukaangalia vitu kadhaa juu yake, tukaangalia pia masuala ya asili za familia, tukaangalia pia vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha ukaingia kwenye kiti au ukaingizwa kwenye kiti, tukavitaja kama vile kwa mfano tukasema kula hela ya maagano au kuchukua hela ya mtu ambayo ina maagano inaweza ikakuingiza kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Pia tukaangalia chakula, kula chakula ambacho ni cha maagano kinaweza kikakuingiza kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Tukaangalia hapa mfano umealikwa kwenye tambiko, ukala kile chakula kwenye tambiko na ukasema mimi sijatambika, nimekula tu, ile tu kula, tukasema inatosha kukuingiza kwenye kiti. Au kuchangia, labda mfano ndugu zako wanafanya kitu cha mila huko kwenu ambacho unajua kabisa ni cha kimiungu, wanakuomba mchango, unawatumia, unasema natuma tu, sitoenda kwa sababu mimi nasali, tatuma tu. Ile tu kutuma tayari unakuwa umejiunganisha na kiti cha enzi cha shetani. Lakini pia tukaongelea masuala ya zawadi. Tukasema pale unapooa au kuolewa, zawadi unazopewa, zile zawadi zinaweza zikakuingiza kwenye maagano, kwa sababu haujui yule aliyekupa amenenea nini na ametoa wapi. Na nikawapa shuhuda hapa ya mtu ambaye ndoa yake ilivunjika muda mfupi mara baada ya kuolewa kwa sababu ya zawadi aliyopewa siku ya harusi. Lakini pia tukapita tukaangalia pia sadaka zinazotolewa zinaweza zikanajisi ile madhabahu inayopokea sadaka ikaingia kwenye kiti bila kutarajia. Baada ya hapo kuna vitu vingine pia tukaviangalia kama tabia zinazotokana na mtu mwenye kiti cha enzi cha shetani. Tukaangalia tabia ya kwanza, tukasema ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa amefungwa kwenye vilema mbalimbali. Kwa mfano, tukaangalia kuna watu ni watumishi wakubwa na wana huduma kubwa, lakini ni wazinzi, wanaanguka mara kwa mara kwenye uzinifu. Na unakuta viongozi wanakuwa wanamjua kabisa kwamba mhudumu fulani huwa anaanguka kwenye uzinzi, tutafanyaje sasa? Na wanamshauri, lakini anaanguka tena, anaanguka tena. Tukasema unakuta kwa sababu huku ndani ana kiti, au mwingine ni mwizi, wanaiba hela za kanisa na vitu vingine kama hivyo. Tukaangalia pia kuwekewa kikomo kwenye upako, unakuwa kuna level fulani za upako unashindwa kuzifikia. Tukaangalia magonjwa yanayofanana fanana kwenye familia, baba ana kisukari, mama ana kisukari, na wewe unakuja unaumwa kisukari, inajirudia rudia. Tukaangalia pia vifo vinavyofanana fanana, aidha tarehe. Kwa mfano, nakumbuka na rafiki yangu mmoja aliniambiaga wao kwao kila mwezi wa 8 wanazika mtu, kila mwezi wa 8 wanazika mtu. Kwao wamezoea hivyo, ikifika mwezi wa 8 wanajua kuna msiba, au wengine wanakufa kwa ajali namna hiyo. Kwa haya ndiyo machache ya kule tulikotoka, ambayo ninaamini hata kama umenisikia kwa mara ya kwanza, naamini kabisa kwa marudio haya machache niliyokupa, kila mmoja kuna mwanga amepata. Amen. Basi leo tutaendelea mbele kwa kwenda kujifunza kipengele kipya kinachoitwa jinsi ya kujitoa kwenye utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Jinsi ya kujitoa kwenye utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Jinsi ya kujitoa kwenye utawala wa kiti cha enzi cha shetani. Siku ya kwanza na ya pili tumekifahamu kiti, na wengi tumejifahamu tuko kwenye kiti. Kwa leo tunaenda kuona kama nipo kwenye kiti, nawezaje nikajitoa kwenye kiti. Ndio kitu ambacho tunaenda kuangalia siku ya leo, jinsi ya kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Haijalishi uliingia kwa wewe mwenyewe au uliingizwa, mbinu hizi tutakazojifunza wote zinaweza kukutoa. Mbinu ya kwanza ya kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani, nitazitaja zote tano, afu kisha ndo nitaanza kufundisha moja baada ya nyingine. Mbinu ya kwanza, toba. Mbinu ya kwanza ni toba. Mbinu ya kwanza ni toba. Mbinu ya kwanza toba. Toba. Mbinu ya kwanza ni toba na maungamo. Toba na maungamo. Mbinu ya kwanza ni toba na maungamo. Toba na maungamo. Mbinu ya pili ni kujuta dhambi kwa niaba yako na kwa niaba ya wale waliokuingiza. Kujuta dhambi kwa niaba yako na kwa niaba ya wale waliokuingiza. Mbinu ya pili, kujuta dhambi kwa niaba yako na kwa niaba ya wale waliokuingiza. Au kiufupi unaweza ukaandika kujuta dhambi kwa niaba yako au kwa niaba ya wale waliokuingiza. Mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu. Nimesema nitazitaja zote afu ndo utaanza kuzifundisha. Mbinu ya tatu, kukana na kukataa kwa silaha ya damu ya Yesu. Kukana na kukataa kwa silaha ya damu ya Yesu. Mbinu ya tatu, kukana na kukataa kwa silaha ya damu ya Yesu. Kukana na kukataa kwa silaha ya damu ya Yesu. Hiyo ni mbinu ya tatu. Hiyo ni mbinu ya tatu. Mbinu ya nne ni kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila vitendea kazi vya kiti chenyewe.
Kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila vitendea kazi vya kiti chenyewe. Kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila vitendea kazi vya kiti chenyewe. Hii ni mbinu ya nne. Hii ni mbinu ya nne. Mbinu ya tano. Mbinu ya tano na ya mwisho. Mbinu ya tano na ya mwisho katika zile Roho Mtakatifu alizotupa kwenye hili somo. Mbinu ya tano, kujitamkia baraka za kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu ziambatane na wewe. Kujitamkia baraka za kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu ziambatane na wewe. Kujitamkia baraka za kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu ziambatane na wewe. Kwa ujumla hizi ndiyo mbinu kubwa tano za kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru, tunasema asante. Tazama Baba, tunaenda kuanza kuchambua mbinu moja baada ya nyingine. Naomba Mungu kwa dakika hizi ulizotupa na muda huu uliobaki, naomba Roho Mtakatifu wewe ndio uwe mwalimu. Ubinadamu wangu usiinuke hata kidogo, bali Roho wa Mungu ndio useme na kila mtu kama unavyomjua. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuanze na mbinu ya kwanza ambayo inaitwa toba. Mbinu ya kwanza ambayo inaitwa toba. Watu wa Mungu, siku zote toba ni ufunguo wa kwanza wa kujitoa kwenye kila aina ya vifungo dhidi ya uovu. Toba ndiyo funguo ya kwanza ya kujitoa kwenye kila aina ya vifungo vya uovu. Kuna mwanadeliverance mmoja Marekani kama sikosei, anaitwa Lozano. Lozano ndiye ambaye Mungu alimfunulia ile huduma inaitwa Unbound. Unbound kama tumewahi kuisikia. Unbound ina funguo kubwa tano, na moja ya funguo kubwa ni toba, ni toba. Lakini pia Yesu Kristo alipokuja duniani, kitu cha kwanza alitangaza juu ya toba. Kwa nini toba kila mahala inakuwa ya kwanza? Inakuwa ya kwanza kwa sababu toba ndiyo funguo ya kujitoa kwenye kila aina ya vifungo vilivyofunga maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa 33. Methali sura ya 3 mstari wa 33. Methali sura ya 3 mstari wa 33 inasema, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu. Natamani usikie zaidi hapo. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali Bwana huibariki maskani ya mwenye haki. Sikia polepole mtu wa Mungu, hii Methali 3:33 inasema, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu. Kwa hiyo kwenye nyumba ambayo ndani yake kuna uovu, kuna laana. Baraka ya Bwana ipo kwenye nyumba isiyokuwa na uovu. Nini kinachoondoa uovu? Ni toba. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana laana kwenye nyumba yake, anapotaka kuiondoa ile laana, lazima aangalie iliingilia kupitia mlango gani. Kama Biblia inasema ilitokana na uovu, kwa lazima autoe ule uovu, ndipo baraka itaingia, kwa sababu baraka na laana havikai kwa pamoja. Toba ndiyo lango linalotuondolea uovu kwenye maisha yetu. Sasa toba maana yake nini? Watu wengi wao wanafikiri toba ni kuungama. Kuna utofauti kati ya kuungama na toba. Hivi ni vitu viwili tofauti. Toba ni kama baba, kuungama ni kama mtoto. Kuungama kuko ndani ya toba. Toba ni kubwa kwa sababu imebeba na maungamo ndani yake. Sasa nitakupitisha muda huu polepole, kuna vitu upate kwa hizi dakika chache.
Maana ya toba, tuangalie maana ya toba. Toba maana yake ni kugeuka, kugeuka kutoka kwenye maisha ya kutenda dhambi au kuishi dhambi na kugeukia kwenye maisha masafi. Toba maana yake ni kugeuka kutoka kwenye maisha ya kutenda dhambi au kuishi dhambi na kugeukia maisha masafi. Kwa tunapoongelea kitu cha toba, tunaongelea kugeuka kutoka kwenye maisha ya dhambi unageukia kwenye maisha masafi. Ukiangalia kitabu cha Isaya ile sura ya 55 ule mstari wa 7. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 7. Isaya 55:7 inasema namna hii: mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Huu ni mstari wa toba. Angalia vizuri, anasema mtu mbaya na aache njia yake mbaya, arejee, amrudie Bwana. Ina maana huyu mtu mbaya kama alikuwa anatembea kuelekea huku, ndiyo kwenye njia mbaya, anapofanya toba lazima ageuke, abadilishe njia, aanze kuelekea huku kwenye njia njema. Hiyo ndiyo toba. Watu wengi huwa wanafikiri toba ni kusimama kwenye njia mbaya na kuanza kusema, Mungu, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, naomba unisamehe. Afu baada ya hapo anaendelea na njia ile ile. Hiyo sio toba. Huko ni kupoteza muda na ni kumkufuru Roho Mtakatifu na ni kuchezea sakramenti ya maungamo. Ila toba lazima unapokiri makosa na kutubu mbele za Mungu, lazima ugeuke, uanze na kurejea upande huu, kuifuata ile njia ambayo ni njema mbele zake. Sijui kama tunaenda pamoja, kanisa la Mungu. Unapotaka ufanye toba ya kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani, lazima ndani yako uweke kusudio la kuachana na kila kitu ambacho unajua unakifanya kinachoendelea kukuunganisha na kile kiti cha enzi cha shetani. Siku ya kwanza katika hili somo na siku ya pili tulijifunza mambo mengi sana ambayo mtu anaweza akawa anayafanya yeye mwenyewe yakamuingiza kwenye kiti. Kwa yale mambo yote, matambiko, kula hela za maagano, kuchangia kwenye matambiko na mambo yote mengine tuliyoyaongelea ambayo unajua yanakuingiza kwenye miungu, unapofanya toba lazima na yenyewe pia uyaache. Sio utubu afu uendelee kufanya. Utubu afu uyaache. Hapo ndio unapata ukombozi wa kweli. Deliverance haiko kwenye kuombewa peke yake, ila deliverance inakamilishwa kwenye maisha. Deliverance ya kwanza unaombewa, unapata 20% za uponyaji. 80 zinazobaki zinaenda kukamilika kutokana na utakavyoenda kuishi nyumbani kwako. Hapa tutakuombea, utaondoka utasema nimefunguliwa. Ila pale utakaporudi nyumbani, vile utakavyoanza kubadilisha mienendo, mazingira, ndivyo inakamilisha ile deliverance. Na ndio maana watu wengi tumeshiriki semina za mti wa ukoo, jivunja laana maishani, sijui malezi na makuzi, maisha ya kiroho, ukaenda ualimu ukapitishwa tena kwenye kufunguliwa, lakini stili bado una laana zimekushika. Unafikiri ni kwa nini? Shida sio masomo, shida sio uliombewa, ila shida ipo kwenye maisha yako, hukuyabadilisha, uliendelea kuyaacha kwenye kiwango kile kile. Kwa unapoondoka kwenye laana, unapoondoka kwenye kiti, lazima maisha yako yafanyiwe toba ya kweli. Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 22, Wathesalonike wa kwanza 5:22 inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Wathesalonike wa kwanza 5:22, jitengeni na ubaya wa kila namna. Afu ukiangalia na Methali 16:17, Methali sura ya 16 mstari wa 17, Methali 16:17 yenyewe imesema namna hii: njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu, yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake. Mwenye haki ni yule mtu anayejua kweli. Umekuja hapa, umesikia habari za kiti, umeujua ukweli. Njia ya kwanza ni kujitenga na huo uovu. Hiyo ndiyo toba. Tusonge mbele kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili mara baada ya toba. Hatua ya pili ni kujuta dhambi kwa niaba yako na wale waliokuingiza kwenye maagano. Tulishaziandika hizi hatua. Ni kujuta dhambi kwa niaba yako na wale waliokuingiza kwenye maagano. Kwenye hii hatua ya pili, unaweza ukawa uliingia kwenye maagano ya kiti kwa kujiingiza we mwenyewe au uliingizwa na watu wengine. Hebu tuangalie kwenye eneo la kuingizwa na watu wengine kama Yeroboamu alivyowaingiza watu kwenye kiti. Tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 12 mstari wa 26 hadi wa 30. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 26 hadi wa 30. Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 26 hadi wa 30. Tutaangalia hapa namna ambavyo Yeroboamu alijiingiza kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nitaisoma polepole. Inasema namna hii: Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utarudi nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wake. Nisikilize polepole. Huyu Yeroboamu alipata nafasi ya kuchukua ufalme wa Yuda na akapewa kabila zaidi ya 10, akapewa azimiliki. Kabila moja ikabaki na mfalme mwingine kule Yuda. Na unajua kipindi kile walikuwa wanaabudu Yerusalem peke yake, na Yuda ndiko kulikokuwa kuna lile hekalu la Suleiman ambalo walikuwa wanatumia kuabudia. Sasa Yeroboamu kule alikoelekea na zile falme nyingine 10 hakukuwa na hilo hekalu. Biblia inasema Yeroboamu akakaa kuwaza, akasema nimeuchukua ufalme, hizi kabila 10, kama ikifikia ule mwezi wa kuabudu wataenda wakaabudu kule Yuda. Wakienda Yuda wanaweza wakaniacha mimi wakamrudia mfalme wao wa zamani. Wacha na mimi nijenge madhabahu nyingine huku Samaria ili watu wasiende Yuda. Kwa Biblia inasema kwenye ule mstari wa 28, mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda Yerusalemu, tazama hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli. Kwa akafanya miungu ya ng'ombe na ya dhahabu. Afu akawaambia Waisraeli, huyu ng'ombe na huyu dhahabu ndiyo Mungu wenu. Kwa akawaambia, kama mlikuwaga mnaenda Yerusalemu kutoa sadaka, sasa hivi mtakuwa mnatoa sadaka hapa kwenye ng'ombe na hapa kwenye dhahabu. Kama mlikuwa mnaenda kule Yerusalemu kubarikiwa, sasa hivi mtakuwa mnakuja hapa kwenye ng'ombe kubarikiwa. Angalia kitu kingine. Nyakati zile Mungu aliruhusu Walawi peke yake ndio wawe makuhani. Yeroboamu yeye akachukua watu wengine nje na Walawi akawafanya kuwa makuhani. Jambo hilo Biblia inasema likamkasirisha Mungu na ikawa laana na dhambi kwenye nyumba ya Yeroboamu na kwenye nyumba ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Yeroboamu alitengeneza kiti cha enzi cha shetani, akajenga na madhabahu, afu akawaita na watu waje waabudu kwenye hiyo madhabahu. Huyo ni Yeroboamu. Lakini pia uko mfano mwingine wa familia ya kina Gideoni. Uko mfano mwingine wa familia ya kina Gideoni ambao huu tunauona kwenye kile kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14 na ule wa 25 hadi wa 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14 na ule wa 25 hadi wa 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14 na ule wa 25 hadi wa 26. Nitaanza na mstari wa 11. Inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mahali yake Yoashi Mwabiezeri, na wanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ya shinikizo, akipepeta ngano ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo yote haya yametupata? Mtu wa Mungu, Biblia inasema hizi nyakati wakina Gideoni walikuwa wanapitia mahala pagumu kwenye maisha yao. Walikuwa wanapita mahala pagumu ambako familia nzima ile hali waliokuwa wanaipitia ilikuwa inafanana kwa wanafamilia wote. Walikuwa wanafanya kazi ya kupepeta ngano, walikuwa hawana chakula. Mtoto wa baba mkubwa hana chakula, mtoto wa baba mdogo hana chakula, mtoto wa shangazi hana chakula. Familia nzima walikuwa wako kwenye hali inayofanana. Kwa lugha nyingine, hakuna unayeweza ukamkopa kwenye familia yako akakusaidia. Wote mna shida. Ndio walikuwa wanapitia kwenye huo wakati. Ni wakati ambao kama wangekuwa wanasomesha watoto kama leo, yuamkini ingekuwa ni wakati ambao familia nzima walikuwa wanadaiwa ada. Yule anadaiwa ada, wakashangazi naye anadaiwa ada. Ni wakati ambao magonjwa pia yalikuwa yanawashambulia wakina Gideoni yanayofanana. Pale pana kisukari, pale pana kisukari, pale pana pressure, pale pana pressure, vinafanana. Na malaika anamtokea Gideoni kwenye huo msimu, anamwambia ewe shujaa. Gideoni anamwambia malaika, mimi sio shujaa, ningekuwa ni shujaa haya yote yapi? Matokeo ya kufungwa kwenye kiti yasingetupata. Angalia malaika anachomwambia. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu waokoe Israeli na mkono wa Midiani, si mimi ninayekutuma? Hapa kwenye mkono wa Midiani unaweza ukasema enenda ukaokoe familia yako kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Kumbuka hawa Midiani ndo walikuwa wamesababisha majanga kwenye familia ya kina Gideoni. Sasa sijui ni majanga gani yaliyomo kwenye familia yenu. Wewe kuwepo kwako hapa, wewe ni Gideoni. Mungu anakutuma uende ukafungue waliofungwa kwenye familia yenu. Na yuamkini wakati huu unaonisikiliza na wewe umo ndani ya hicho kifungo alichonacho wao, hiyo isikuogopeshe. Hata Gideoni alitumwa akiwa ndani ya gereza. Gideoni hakutumwa akiwa nje, alitumwa akiwa ndani. Kwa wakati ule ule ambao unasema hivi, nani atatuokoa? Ndio wakati ule ule Mungu anakuambia nenda kawaokoe. Unaelewa maana yake? Yaani wakati unajiuliza nifanye nini nitoke hapa, na ndugu zako wengine nao wanajiuliza tufanye nini tutoke hapa, afu Mungu anakuambia kawatoe. Hujui namna ya kuwatoa, ila unaambiwa kawatoe. Kuwa mpole, Mungu atakuonyesha namna ya kufanya. Amen, kanisa la Bwana. Katika mstari wa 25 Mungu anamfungua macho Gideoni, anamwambia ikawa siku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako katika Ashera iliyo karibu nayo. Angalia, anamwambia sasa Gideoni, nenda ukaangushe madhabahu alionayo baba yako. Kwa nini Gideoni anauliza nani wa kututoa kwenye njaa? Afu anaambiwa kaangushe madhabahu. Ni kama majibu mawili ambayo hayafanani. Swali ni juu ya hali ngumu walionayo, majibu kaangushe madhabahu ya baba yako. Mungu siku zote huwa anadili na chanzo, na sisi huwa tunadili na kisichokuwa chanzo. Na ndio maana mara nyingi unapokuwa na shida unatamani apatikane mtu akupe majibu hapo hapo, lakini Mungu yeye anakuonyesha chanzo kilipo. Na wakati mwingine ukikitazama chanzo kibinadamu unaweza ukafikiri kwamba unapoteza muda ukukifanyia kazi, ila kumbe kwenye kukishughulikia ndiko yaliko majibu ya matatizo yako. Kama Gideoni, jaribu kufikiria, angempuuzia Mungu kwenda kushughulikia ng'ombe wa madhabahu ya babake, ina maana Gideoni mpaka leo yuamkini tusingemsoma kwamba walitoka kwenye ile madhabahu. Lakini atukuzwe Mungu ambaye ndani ya Gideoni aliweka moyo wa utii. Gideoni akaenda kushughulika na ile madhabahu, akaenda kushughulika na ile Ashera. Na kitendo cha Gideoni kushughulika na ile Ashera, pale pale familia yake ikaondolewa kwenye ile madhabahu. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba Gideoni ndani yake alijigundua, mimi sijajenga madhabahu, ila nimeingizwa kwenye madhabahu. Gideoni ni tofauti na Yeroboamu. Yeroboamu ni yeye ndiye aliyeijenga. Kwa mateso aliyoyapata alisababishwa na yeye, ila Gideoni aliteseka, si kwamba alijenga yeye, ila walijenga wengine akateseka yeye. Ni kama ambavyo na wewe pia yuamkini unaweza ukawa unateseka na kiti, si kwamba ulikiweka wewe, ila waliweka wengine na wewe kinakutesa wewe. Si kama tuko pamoja watu wa Mungu? Lakini Mungu akampa Gideoni mbinu, kaibomoe. Maana yake kaikane na ukaikatae. Na ndio maana pointi yetu ya pili inasema kukana na kukataa. Kwa lazima ukane na lazima ukatae kwamba hii madhabahu hainihusu, sio ya kwangu. Lazima uikane na uikatae. Lazima ujute ile dhambi iliyoko ndani yako. Lazima ujute kama Gideoni akajuta juu ya ile dhambi kwamba Mungu, ninaomba uwasamee wazee wangu, maana waliijenga madhabahu. Na yuamkini unaweza ukawa unawajua wazee wako, wataje hata majina yao unapoomba kwamba Mungu, namjua mtu aliyetuletea shida kwenye familia ni fulani, maana historia ya familia yetu imemtaja kwamba yeye ndiye ambaye alianzisha masuala ya kimiungu na ndio maana tumepata hizi shida. Kuna mahala fulani tuliwahi enda kufanya huduma, tukakutana na dada mmoja ambaye kwenye familia yao hawaolewi, na kama akitokea mtu akiolewa, anaolewa bila sakramenti ya ndoa, ile tunaitaga uchumba sugu. Historia yao inasema bibi yao wa kwanza ukoloni ulipoisha alikataa kuolewa kwa wazazi wake kujua, alitoroka akahamia kwa mwanaume. Na wanasema kipindi hicho cha ukoloni hilo jambo lilikuwa gumu sana kutokea. Wazee wakamlaani, wakasema kizazi chako wewe hakitaona ndoa kwa sababu wewe umekosa kuheshimu wazee. Na ndio maana hiyo familia wanaenda hawaolewi. Sasa huyu dada tukakutana naye kwenye huduma, kila akipata mwanaume anamkimbia, mwanaume anamkimbia. Tukakaa kuomba naye, kila tukiomba kuna jina linakuja, kuna jina linakuja. Baadaye tukamuuliza hili jina maana yake nini? Akasema hili jina ni moja ya majina ya asili za familia yetu. Tukamwambia nenda akaulize. Akaenda kuuliza wazazi wake, wakamwambia hili jina nilikuwaga ni la bibi yenu ambaye ndiyo muasisi wa huko, na huyu bibi yenu alipewa laana 1, 2, 3. Tukasema okay, hapa dawa ni kutubu. Tukamuongoza kwenye toba, akatubu kwa ajili yake, akatubu na kwa ajili ya lile jina. Unaniambia anatubuje? Anatubu kwa kuongea, anatubu kwa kuongea kwamba Mungu, ninaomba umsamehe bibi yetu kwa sababu aliacha uovu huu na huu. Afu baada ya hapo naye akatubu kwa uhusika wake yeye kama yeye katika yale ambayo aliyoyafanya, akaenda na kuungama kwa niaba yake. Kilichotokea baada ya mwezi huu mmoja aliolewa tena kwa sakramenti ya ndoa takatifu. Kwa nini? Kwa sababu alitubu kwa ajili ya yule aliyemuingiza, akatubu na kwa niaba yake. Nafikiri tumeelewana. Twende kwenye pointi ya tatu. Twende kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni kukana na kukataa kwa damu ya Yesu. Kukana na kukataa kwa damu ya Yesu. Kukana na kukataa kwa damu ya Yesu. Kukana na kukataa kwa damu ya Yesu.
Hapa kwenye hii pointi ya tatu inakuhitaji usimame, ukane na ukatae kwa damu ya Yesu kwamba mimi fulani sio wa hichi kiti cha enzi cha shetani, ila mimi ni wa Mungu aliye hai. Kwa sababu kiti kinapokuwa kinakumiliki, ina maana kina uwezo wa kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Unapokikana na kukikataa kwamba wewe kiti, mimi sio wa kwako, mimi ni wa Mungu aliye hai, kwenye ulimwengu wa roho, ile kukana kwako na kukataa unakinyang'anya maamuzi juu ya maisha yako. Narudia tena hii kauli, kiti kinakumiliki na kukufanyia maamuzi ya maisha yako. Unaposimama kukikana na kukikataa katika ulimwengu wa roho, unakuwa umekinyang'anya maamuzi ya kuamua juu ya maisha yako. Unakuwa umekinyang'anya maamuzi juu ya leo yako na juu ya kesho yako, juu ya leo ya watoto wako na juu ya kesho ya nyumba yako. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Methali sura ya 18 ule mstari wa 20 hadi wa 21. Methali sura ya 18 mstari wa 20 hadi wa 21. Methali 18 20 21 inasema namna hii: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Methali 18 20 21. Nisikilize polepole. Kwa Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa kile unachoongea ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Ukisema mimi ni mjinga, kinaumbika kitu cha maisha ya ujinga kwenye maisha yako. Ukimwambia mtoto wako mbwa we, kinaumbika kitu cha mbwa kwenye maisha ya mtoto wako. Atafeli shule, na usilalamike, maana mbwa huwa afaulu. Hamnaga mbwa anayefaulu. Ukisema yani mi sina akili, nikashindwa kufanya moja mbili tatu, na kweli utakosa akili. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakula matunda ya kinywa chake. Sasa hii ni elimu ya juu juu, elimu ya undani. Biblia inaposema utakula matunda ya kinywa chako, ina maana waliokufunga kwenye kiti cha enzi cha shetani walitumia maneno kukufunga, na wewe unapotaka kujitoa kwenye kiti lazima utumie maneno kujifungua, kwa sababu kama wao walitamka kwamba huyu maisha yake yakamatwe na kiti, na wewe ukitamka mimi sikamatwi na kiti, unaachiliwa. Wao walitamka mbele ya madhabahu, na walipotamka walitoa na sadaka ya damu na dhabihu. Na ndio maana na wewe siku ya leo unatamka na unatoa na sadaka ya damu na dhabihu. Damu ni damu ya Yesu, inasimama kwa niaba yako. Amen. Dhabihu ndiyo ile bahasha unayotoa, hiyo ndiyo dhabihu. Na ndio maana tukasema kila mtu awe na sadaka. Kwa utakapokamata ile bahasha ya sadaka yako, unamwambia Mungu, Baba, mimi si wa kiti hiki tena, hakina uhalali juu yangu, kwa sababu Biblia imesema utakula matunda ya kinywa chako. Pale pale unapotamka, damu ya Yesu inakuja inaingia kwenye ile dhabihu yako uliyokamata, inatengeneza funguo ya kukufungua pale ulipokuwa umefungwa, unaachiliwa, na moja kwa moja maisha yako yanaelekea kule ambako mdomo wako umetamka uelekee. Amen, kanisa la Mungu. Na ndio maana haijalishi waliokufunga walikuwa na nguvu kiasi gani, yuko Yesu ambaye ana nguvu kuliko wao. Haijalishi walitumia sadaka ya namna gani, iko sadaka ya damu ya Yesu. Huwezi kulinganisha damu ya kuku na damu ya Yesu. Huwezi kulinganisha damu ya ng'ombe na damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu zote. Hata kama waliweka damu ya binadamu, Yesu ni zaidi ya binadamu.
Na ndio maana leo tutakapotamka, kuna watu vitu vyao vitafunguka, kuna watu watafungua mpaka mambo ya ukweni kwao. Oh, kama kwenye ukweni kwako kumefungwa, kupitia wewe wataona nuru, hawataona giza tena. Oh, kama kuna wadogo zako, kuna mtu yuko hapa peke yake ndiye ambaye ameolewa na wadogo zake hawajafunga ndoa. Roho Mtakatifu anasema utakapokamata ile sadaka leo, utakapotamka maneno ya kufungua, atapita, ataenda kufungua na wadogo zako, ataenda kufungua na wadogo zako. Kanda raboshaka. Mungu atusaidie kuelewa. Twende kwenye hatua nyingine. Mungu ananiambia kabla sijawapeleka hapo niwape ushuhuda. Niwape ushuhuda wa kukana na kukataa. Nakumbuka wala sio muda mrefu, Rapa Korea Saka. Mwaka huu kuna ndugu yetu mmoja alienda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda pale kwa mganga, lengo lake ilikuwa ni kuloga ili afanikiwe kiuchumi. Na kueleza shuhuda ya ukweli kabisa iliyotokea ninaifahamu. Akaenda pale ili aloge afanikiwe kiuchumi. Mganga akamwambia, kilichofanya umekosa kufanikiwa kiuchumi, hauna Mungu yoyote anayekulinda kwenye uchumi wako. Nasikia hiyo kauli, hauna Mungu yoyote anayekulinda kwenye uchumi wako. Afu mganga akamwambia hivi, mwanzoni mlikuwa mna miungu ya kabila lenu ilikuwa inalinda uchumi wenu, ila kuna watu wakaanza kusalisali kwenye hiyo familia. Vile walivyokuwa wanakana na kukataa, wanasema hatuitaki hii miungu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kabila hili, tunajiondoa kwenye ukoo wa kina fulani, tunaondoa miungu yao. Ile miungu iliungua, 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 ikashindwa kuvumilia, ikaamua kuwaacha. Kwa hiyo wewe ukabaki huna kitu kinachokulinda. Kwa miungu ya mingine milango yako iko wazi. Ndio maana unalogwa na kila mtu, unashambuliwa na kila mtu. Wale wenzako wana Mungu mwingine ambaye wanamtumia sasa hivi. Kwa hiyo wewe umebaki empty. Yule mtu akatutafuta, akaniambia, akasema nisije kusikia tena mtu anaposali ananiunganisha na mimi. Tukamuuliza kwa nini? Akasema mmeniletea shida. Vile mnavokazanaga, navunja, nakataa, naachilia damu ya Yesu. Kumbe mmepoteza wazee, mmepoteza mizimu, na matokeo yake wengine tunateseka na njaa kwa sababu ya ujinga wenu njia wawili watatu. Salini sawa, salini, ila jamani, chonde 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 ya wazee msiguse. Unaona alivyo mjinga. Nikasema oh, naongeza na spidi, naongeza na spidi. Kama nilikuwa nayagusa ya wazee lisali moja, naenda kuanza kugusa mawili, naenda kuongeza nagusa masaa matatu. Kwa nini? Ili na yule ambaye amebaki empty, nafsi yake igeuke, amtafute Mungu wangu, aseme Petro, Mungu wako ni yupi? Pale palipo wazi amweke Mungu aliye hai, amweke Jehova Shama, amweke Jehova ile, oh, amweke Niko ambaye uko. Kama unanielewa sema amen kwa jina la Yesu. Kwa watu wa Mungu aliye hai, kukana na kukataa sio sanaa ya maigizo. Kukana na kukataa ni tendo halisi kwenye ulimwengu wa roho. Usije ukafikiri unaposema nakana, mimi sio wakina Petro tena, mimi ni wa Yesu Kristo, ukafikiri ni mchezo wa maigizo. Mimi yule mganga alifanya nikajua kwamba kumbe huwa tunawakomesha eh. Na nikamwambia, kamwambie tunaendelea, na tumeendelea na hatujafa. Kuna watu huwa wanaogopa kukana mambo ya wazee kwenye maombi. Anasema hichi kitu ni kikubwa sana, naogopa wataniua. Nisikilize, unaposema hivi nakana, mimi si wa kiti hichi tena cha ukoo. Tuchukulie mfano, labda ni ukoo wa kina kanda mbili. Unaposema mimi sio wa ukoo wa kina kanda mbili, wale wa kina kanda mbili wanaenda wanainua vita kwenye ulimwengu wa roho dhidi yako. Sasa pale kwenye kukana ulisema pia mimi ni wa Yesu Kristo. Wakina kanda mbili wanapokuja kukuletea vita, Wanapotaka kurusha jiwe, Yesu anaweka mkono. Yesu anasema sio yeye, ni mimi niko hapa. Ni mimi niko hapa. Hii biashara hauzi yeye, nauza mimi kwa niaba yake. Hii ndoa sio yake, niko mimi hapa kwa niaba yake. Kwa msishindane na yeye, shindaneni na mimi. Kwa ni vita ya kimiungu ndio inayoanza kupigana. Na unajua miungu inapopigana, we unakaa pembeni unaangalia kama Elia. Amekaa namna hii anasema hebu wekeni tuone Mungu Baali itakuwaje. Hebu anakaa namna hii Elia anawaangalia. Wanaita, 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 anawakejeli, anasema labda amelala, ongezeni sauti. Labda amelala, ongezeni sauti. Nao walivyo wajinga wanaongeza sauti, wanaongeza sauti. Elia amekaa tu namna hii, miungu inapigana, miungu inapigana. Kama unataka miungu ipigane kwa ajili yako, kana hiyo mizimu, mkiri Yesu Kristo. Miungu itapigana kwa ajili yako, na itakapopigana kwa ajili yako, kadiri Mungu anavyokupigania ndivyo anavyoongeza baraka kwenye maisha yako. Kama ilikuwa ni baraka 1% inakuja 2%, 3%, 4%. Unajaa kila unakotembea, wanasema huyu si wa kuguswa,
Amen.
huyu si wa kuguswa. Unaogopa nini? Shauri yako. Twende hatua ya 4. Muda wetu unakimbia kweli kweli. Twende hatua ya 4. Hatua ya 4, kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila vitendea kazi vya kiti chenyewe. Tulishazitaja hizi hatua. Kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila kitendea kazi cha kiti chenyewe. Taanza kwa kuwapitisha kwenye hili neno kwanza kabla ya kufafanua hii point. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 29. Pointi yetu inasema kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kila vitendea kazi vya kiti chenyewe. Waebrania sura ya 12 mstari wa 29. Waebrania 12:29 inasema namna hii: maana Mungu wetu ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu ni Baba. Mungu ni mwamba wa uzima. Mungu ni jiwe kuu la pembeni. Mungu ni mfalme wa wafalme. Ana majina mengi sana. Moja ya jina lake pia ni moto ulao. Unapotaja jina la Mungu kwenye eneo, licha tu ya kusimama kama Baba, pia anasimama kama moto. Ukitaja jina la Mungu kwenye vita vya kiroho unavyopambana na maadui, Mungu anasimama kama moto ulao hila za wale maadui. Kwa hiyo unaweza ukatumia moto wa Roho Mtakatifu kama silaha namba 4 ya kujitoa kwenye umiliki wa kiti cha enzi cha Shetani. Inakuwaje? Kila kiti kina vifaa vyake ambavyo kinavitumia kufanyia kazi zake. Kwa mfano, tawatajia mifano michache tu ya vifaa vya kiti cha enzi cha Shetani. Mfano wa kwanza, kuna irizi. Irizi ni mfano wa silaha ya kiti cha enzi cha Shetani. Irizi. Vibuyu, mavazi ya kiagano, mavazi ya kiagano. Nimewaona kwenye familia moja, akifa mtu nguo yake anachukuliwa mtu mwingine, anakalishwa kwenye kiti, ananyolewa nywele, afu anavishwa hiyo nguo, afu anaambiwa ataishi kwa niaba yako. Umeona hiyo? Mavazi ya kiagano. Hiyo nacho ni kifaa hicho. Vyombo vya kiagano, vyombo vya kiagano. Hichi chungu ni cha bibi yetu, tunamuenzi. Kwa kila mtoto wa kwanza wa kike anapewa hicho chungu kumuenzi bibi. Na linda kisivunjike. Ukivunja umevunja ukoo mzima. Kwa unakuta watu wanatunza kweli kweli kile chombo. Hivyo ndio vinaitwa vyombo vya kiagano. Mikoba, kuna mikoba ya kiagano, mikoba ya uchawi na mingineyo. Kuna fedha za kiagano, kuna mishale au mikuki. Kwa mfano, kuna baadhi ya makabila kijana akiwa anaoa wanamkabidhi mkuki pamoja na ngao, ikiwa ni ishara ya kwamba mizimu ya ukoo yeye sasa amekabidhiwa ulinzi kwenye nyumba yake. Na unajua inasikitisha, vitu vingine vinafanyika hata kanisani.
Mtu anakabidhiwa mkuki wa kimila wenye miungu. Ametoka tu nje ya kanisa, wazee wanamfuata wanamkabidhi pale pale nje kwamba wewe umeoa kuanzia sasa hivi, basi wewe ndio chief kwenye huko, kamata mkuki, kamata ngao. Kwa moja kwa moja, hivyo vyote ni vifaa vya kiagano. Viko na vingine vingi sana, hivi nimevitaja kwa uchache kukuwekea picha. Kwa unapotaka kujiondoa kwenye kiti, lazima hivi vifaa uviteketeze kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na kuna namna mbili za kuteketeza. Namna ya kwanza ni kuviteketeza kiroho. Namna ya kwanza ni kuviteketeza kiroho, kwa sababu nguvu ya vile vifaa ipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukaona ni vazi, ila kwenye ulimwengu wa roho lina nguvu yake. Unaweza ukaona mkuki au mshale, kwenye ulimwengu wa roho lina nguvu yake. Kwa liteketeze kwa moto wa Roho Mtakatifu kiroho. Lakini pia ukishamaliza kuteketeza kiroho, kama unacho na kimwili, pia kiteketeze na kimwili, kwa sababu unakuta kuna wengine wanamiliki irizi majumbani kwao au wanamiliki kitu fulani cha kiagano. Kwa kama uko hapo unanisikiliza popote pale, hakikisha pia hicho ulicho nacho, licha tutakiteketeza leo kiroho, lakini pia kilete kiteketezwe na kimwili, kichomwe moto. Kinachomwa moto wa Roho Mtakatifu rohoni, kimwili kinachomwa moto kama moto wa kiberiti kwa ibada maalum. Koleta kwa viongozi waone tu kibinafsi, sio lazima kila mtu ajue. Labda unaweza ukawa unaona aibu, walete, leta tu kwa viongozi, usione aibu, usiwaogope. Mwambie kiongozi, mimi bwana, kutokana na lile somo ni huwa nina kitu hichi hapa. Wataenda kwa baba paroko au kwa kiongozi wa kanisa, kitachomwa kwa utaratibu maalum kimwili kama kilivyochomwa na kiroho. Tukichoma kiroho, wewe ukaendelea kukiacha nyumbani kwako, kitaendelea kufanya kazi. Kwa wale ambao mnavyo, kama we hauna, we teketeza tu kwenye ulimwengu wa roho peke yake. Lakini pia Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine tumemiliki majina ya viti, majina. Ulipewa jina la kiagano. Kwa mfano, kuna baadhi ya familia unakuta kila mtoto anarithi jina fulani. Kwa lile jina linaenda likijirudia rudia, linajirudia. Unavyopewa jina linakuja na roho ya yule mwenye jina, na linakuja na tabia, linakuja na magonjwa yanaamua hatima ya maisha yako. Kwa pia kama jina lako ulilo nalo ni jina la urithi, haijalishi ulirithi kwa nani, hata kama ni mama yako mzazi, ila kama alikuwa na makando kando ya kiagano yako na wewe. Kwa pia teketeza hilo jina kwa moto wa Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho, liteketeze kwa moto wa Roho Mtakatifu. Utakavyoteketeza kwenye ulimwengu wa roho, nguvu ya ile roho kwenye jina itaachia maisha yako. Amen. Hatua ya tano na ya mwisho. Hatua ya tano na ya mwisho. Hatua ya tano na ya mwisho. Kujitamkia baraka za kiti cha ufalme wa Mungu ziambatane na wewe. Kujitamkia baraka za kiti cha ufalme wa Mungu ziambatane na wewe. Kujitamkia baraka za kiti cha ufalme wa Mungu ziambatane na wewe. Naomba nikurudishe kwenye ushuhuda ule niliokupa mwanzoni. Nilikueleza huyu mtu mganga alimwambia, ndugu zako kwa sababu wanaita sana jina la Yesu na wanakana na kukataa, miungu ya wazee iliwaacha. Wao wana Mungu wao mwingine ambaye ni Yesu Kristo, ila wewe umebaki empty. Kwa ulivyobaki empty unashambuliwa na kila mtu. Nisikilize polepole. Unapokana na kukataa, ina maana kile kiti kinaondoka na mambo yake yote yanaondoka. Ina maana unahitaji pia uwepo wa kiti kingine kwenye maisha yako, na hakuna kiti kilicho bora zaidi ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, ambaye Biblia inasema mbinguni ndiko aliko, duniani ameweka miguu, ili sisi tuiname kwenye miguu yake, kama wale malaika wanavyoinama na kuinuka, na sisi pia hivyo hivyo tukiwa hapa duniani. Kwa unajitamkia baraka za uwepo wa hicho kiti kwenye maisha yako, ili usiwe empty, ili watakapokuja watu wa miungu mingine kukushambulia wakute una baraka tayari za Mungu aliye hai. Na unajua ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitaisema mistari baadhi hapo, unaweza ukapitia mwenyewe kwa undani ukaona zaidi. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa kwanza hadi wa 13. Kumbukumbu la Torati 28 1 hadi 13. Hapa anaonyesha kwamba utakapomkubali na kumsikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ya kuagizayo hivi leo, anaanza kukutamkia baraka. Anakuambia utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, afu nakurudisha nyuma. Anasema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Ina maana zinakuja zenyewe kwenye maisha yako. Kwa swala la kujitamkia baraka za kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, hizi baraka zitaanza kuja zenyewe kwenye maisha yako. Zitakuja za kukufanikisha mjini ukiwa unaishi mjini. Ukienda kwa mfano kuishi kijijini, pia anasema utabarikiwa kijijini. Kohana kikomo. Anasema pia kuna watu ambao wanaenda kuishi mashambani, anasema pia utabarikiwa na mashambani. Unaona eh? Kote huko kiti kinafuata. Anasema pia utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Kwa ina maana pia tumbo lako la uzazi la wale ambao umeshawazaa tayari na wale walioko bado haujawazaa na Mungu anajua labda utakuja kuwazaa, na wao pia watabarikiwa. Kwa kama una mtoto wako amekengeuka, Mungu anasema kupitia tendo la leo anaenda kumbadilisha, maana Mungu anafungua. Lakini pia anasema watabarikiwa wazao wako, anasema wanyama wako watabarikiwa na mifugo yako. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu yuko hapa ambaye huwa anafuga mara kwa mara, na kila anapofuga vinakufa, kila anapofuga vinakufa. Anasema leo atabariki uwezo wa kufuga. Kwa baada ya hapa nenda kafuge. Mungu si muongo, utaona havitakufa tena.
Amen.
Lakini pia anasema litabarikiwa kapu lako, chombo chako cha kukandia na chenyewe pia kitaenda kitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Kama kuna mahala ulikuwa unaingia wanaona umeingiza mikosi, kuanzia sasa hivi ukiingia unaingiza baraka, na wao wenyewe wanakutaka tena. Kwa lugha nyingine watu tunaita kibali. Watu wanasema Mungu nipe kibali cha kukubalika, na kuna watu hawana vibali. Mungu anaenda kuachilia kibali cha baraka kwenye maisha yako. Kila unapokanyaga panabarikiwa kwa niaba yako. Biblia inasema Yusufu alipokabidhiwa kazi ya Potifa ilibarikiwa kwa ajili ya Yusufu. Kwa Potifa hakuwa na kibali cha baraka, ila baraka ilionekana kwa ajili ya Potifa. Na ndivyo kuna watu wako hapa mnaishi na mapotifa kwenye nyumba zenu, wanaenda kuona baraka kupitia wewe. Kuna watu mnasoma kwenye shule ambazo zina mapotifa, hizo shule zinaenda kuona baraka kupitia nyie. Miradi inaenda kuona baraka kupitia wewe. Na kupitia hilo Mungu anaenda kukuongezea cheo, anaenda kukuongezea mshahara, anaenda kukuongezea daraja, anaenda kukuongezea wateja, kwa sababu unaenda kuwa chanzo cha baraka na sio chanzo cha laana.
Amen.
Lakini pia anamalizia kwa kusema ataamuru baraka ije juu ya ghala zako. Unaelewa ghala? Ghala ni kama store, sehemu ya kutunza chakula. Mungu baraka anazoenda kukubariki leo kwenye kiti chake cha enzi ni baraka ambazo zinaenda kuachilia uwezo wa akiba ya chakula kwenye maisha yako. Kuna watu ambao mnaishi bila akiba ya chakula, na kila mnapotamani kuwa na akiba kuna kitu kinazuia ule uwezo wa akiba. Unasema nataka na mimi nianze niwe na akiba, lakini unajikuta badala ya akiba unakuwa na madeni na wingi wa mahitaji, kwa sababu kuna kitu kimepungua. Leo baraka zitakazotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai kuja kwenye maisha yako zitaenda kuachilia neema kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo neema itaachilia baraka ya chakula kwenye nyumba yako. Oh, kuna watu mna mafriji na ukifungua friji tunakutana na mende. Oh, kuanzia leo tukifungua friji tutakuta nyama zimejaa.
Nyanya zimejaa. Ya. Watoto muda wote watakuwa wanacheza pale karibia na friji, maana wanajua kuna neema ya nyama humo ndani. Oh, Mungu akusaidie kuelewa. Ulinunua friji lakini hauliwashi. Eti msiwashe linamaliza umeme toto. Kumbe ni muongo, hauna cha kuweka. Oh, Bwana asema anabariki gala lako. Kwa lugha ya leo tungesema anabariki friji yako ya chakula inaenda kujaa. Oh, utaweka mchele wa kutosha ndani mwako, maharage ya kutosha, mahindi ya kutosha. Kama ulikuwa ni ombaomba, watakuja waombe kwako. Na kama wao walikunyima, wewe usiwanyime, wape, weka na nyongeza. Waambie karibuni na kesho. Wakisema huishiwi. Oh, niliye naye kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Oh, kama unasema ni Mungu anaongea na mimi, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Rapa shanda babu. Oh, wewe wa leo sio wa kesho. Uliingia hapa na matatizo, unaondoka na uzima.
Amen.
Uliingia na njaa, unaondoka na shibe. Nakumbuka hii kanuni, usije ukaisahau. Deliverance ni maisha. Hapa tutafanya 20%. Ukiondoka nenda kaishi, na utakayo yaishi, yaishi haya mafundisho, yaweke kwenye matendo, utaona tulichokiongea hapa itabaki kuwa history. Njaa kwako itakuwa ilikuwaga, kwako itakuwa ni utimilifu wa mema peke yake. Amina, kanisa la Mungu. Mungu anataka kuwainua watu wachache walioko hapa. Na ninaona mtu mmoja ambaye ameshika kitambaa akilia machozi kwenye maombi, na analia machozi kwenye maombi kwa ajili ya familia yake. Analia machozi kwa ajili ya familia yake kwa sababu amejitoa sana kwenye hiyo familia, na ametoa sadaka nyingi kwenye hiyo familia, na anachoambulia zaidi ni matusi, dharau na kejeli. Analia mara kwa mara, na kuna wakati anajuta kuenda kwenye hiyo familia, kuna wakati amechoka kukaa kwenye hiyo familia. Mungu anasema na huyo mtu majira haya ya jioni, usilie tena. Kilichokuliza anaenda kukiondoa leo. Anakaa yeye aliye mfalme wa wafalme, anaenda kukuheshimisha, maana ulidharaulika sana kwenye hiyo nyumba. Ni saa yako ya kuheshimika imefika. Oh, mene mene tekeli na pelesi, wote waliokuwa wanakudharau, Mungu anasema na wao, mene mene tekeli na pelesi, mene mene na tekeli na pelesi, ufalume wao umepimwa tena umegawanywa. Oh, wametawanywa. Ni saa yako sasa, ni saa yako ya kutawala, ni saa yako ya kudominate, ni saa yako ya kuoccupy. Kama walikuoccupy, yani walikuweka chini ya utawala wao, wakaamua furaha yako, wakaamua raha yako, ni saa yako sasa. Huzuni imeondolewa, furaha imeingia. Kanda rabo shakarabaseke. Mungu anafungua watu wake. Rapa shandarabosaka. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Naomba piga kinanda utusaidie. Damu ya Yesu inanena mema. Piga kinanda kama kinanda kipo, naomba utusaidie. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatembea mahali hapa, inanena mema kwa watu wachache. Saa imefika, tutaenda kutembea kwenye hizi hatua. Kila mmoja akamate bahasha yake mahala alipo. Kwa watoto msiogope, mtaomba tu, Mungu anajua wazazi wenu wanawawakilisha. Lakini pia kama ni mtoto una bahasha, kamata bahasha yako. Na mimi pia nitakamata ya kwangu. Wale wanaotusikiliza, kamata sadaka yako mahala ulipo. Mimi pia nitakamata ya kwangu. Yamkini ulisahau bahasha, lakini una sadaka, kamata sadaka yako. Wewe ikamate tu, usiogope. Ikunje vizuri kabisa, uishike namna hii. Uishike namna hii. Tunaenda kung'ang'ana nayo kwenye maombi. Jesus.
Imba kwa imani, imba kwa imani,
Damu ya
imba kwa imani popote ulipo.
Yesu inanena
Oh, inanena mema.
damu ya Bwana Yesu inanena mema.
Kora arabo.
Hiyo damu yake Yesu inanena mema. Iliyomwagika juu inanena mema. Hiyo damu yake Yesu inanena mema. Imetukomboa damu inanena mema. Hiyo damu yake Yesu inanena mema. Imefuta laana zote inanena mema. Hiyo damu yake Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inatufungua. Oh, inatuweka huru. Oh, inanena mema.
Simama mahala ulipo, simama juu, simama, simama, simama mahala ulipo.
Inanena mema.
Endelea kuimba, endelea kuimba.
Inanena mema. Oh, inatujumuisha.
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Imba kwa imani, imba kwa imani. Rudia tena. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Jiachilie tu. Inanena mema. Oh, itazame damu ya Yesu. Itazame damu ya Yesu. Itazame tu damu ya Yesu. Itazame tu damu ya Yesu. Sema haya maneno. Sema, e damu ya Yesu, ninasogea mbele zako siku ya leo. Mimi fulani, mimi Petro Mazwile, taja jina lako. Mimi Petro Mazwile ni mwenye dhambi, maisha yangu yamefungwa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Walinifunga na mengine nilifanya ya kujifunga mwenyewe. Baba, siku ya leo nimesikia neno lako, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, niko tayari kutoka, maana siwataki tena. Ndiyo maana naomba unisamehe kwa kila makando kando niliyoyafanya mimi binafsi, walioyafanya watu wengine wanaotoka kwenye familia yangu, ambayo makando kando hayo yalikuwa sababu ya kuniingiza na kuniunganisha na kiti cha shetani. Ee Bwana Yesu, Ninaomba uwasamehe. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye asili yangu, asili ya ukoo wangu, asili ya ukoo wangu, upande wa baba, upande wa mama, asili ya familia nilikooa au kuolewa, naachilia damu ya Yesu. Nilikozaliwa, naachilia damu ya Yesu. Ninaomba ipitishe toba. Na kamata na hii sadaka, ninaunganisha damu ya Yesu ndani yake. Ninaomba damu ya Yesu inene mema ndani ya hii sadaka. Baba, unisemee mbele ya kiti chako, Mungu uliye hai. Ninasimama kukana na kukataa, mimi fulani sio wa kwao tena, kwa jina la Yesu. Hawanimiliki, siwajui, hawanijui, mimi sio wa kwao, sio wa mizimu yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, endelea kukana na kukataa, endelea kukana mwenyewe, endelea kukana mwenyewe, endelea kukana mwenyewe, na kuachia hizi dakika, na kuachia hizi dakika. Ni Mungu amekupa, ni Mungu amekupa, ni Mungu amekupa. Kana na kukataa, kana na kukataa. Kama familia yako inaitwa familia ya kina Petro, wewe sema kabisa, mimi sio wa kina Petro tena, similikiwi na miungu yao tena, similikiwi na mizimu yao tena. Taja mpaka kule upande wa ukweni kwako, upande wa ulikooa, upande wa ulikoolewa, na kwenyewe pia taja kwamba sio wa kwao tena, similikiwi na miungu yao tena. Iwamkini haya maombi sio mara yako ya kwanza kufanya, lakini Mungu amekupa nafasi leo, kwa sababu kuna watu wamebaki kwenye hiyo familia, bado wanateseka, bado wanamilikiwa. Ni saa yako sasa, ni saa yako sasa. Wewe kana na kukataa, wewe kana na kukataa, sio wa kwao tena. Madhabahu zao, sema mimi hizo madhabahu sizijui. Na kama unafahamu majina, kama unafahamu majina, taja na majina yao, taja na majina yao, taja na majina yao. Ya. Sema jina hili, oh, mimi sio wa kwenu tena. Wewe jina hili, mimi sio wa kwenu tena. Endelea kuomba, endelea kuomba. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Kuna watu muda huu Mungu anaenda kuondoa yaliyokuwa yamewashikilia kwa sababu mlikuwa hamjakana. Haya, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kana, endelea kukana, endelea kukana, endelea kukana, endelea kukana, endelea kukana. Haya, muda huu tunaenda kuvichoma moto, tunaenda kuvichoma moto, tunaenda kuvichoma moto. Twende kwenye hatua ya kuchoma moto, vichome moto kwenye ulimwengu wa roho, vichome moto kwenye ulimwengu wa roho. Hizo madhabahu zao, hizo madhabahu zao zitumie moto, zitumie moto, zitumie moto. Kama unajua mahala zilipo, taja hadi jina la hilo eneo. Kama unajua sipo kwenye kijiji fulani, taja hicho kijiji, taja hicho kijiji. Oh, kama ziko Goma, taja hilo Goma, taja hilo Goma. Sema, e Mungu, ninatuma moto huko Goma, madhabahu ilipo huko huru, huko huru. Kama ziko huru, taja huru. Ziko Rombo, peleka huko huko Rombo, peleka huko huko Rombo. Kama ziko Sumbawanga, peleka huko huko Sumbawanga, peleka mahala zilipo kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mbali. Peleka moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto. Kama ni mikuki, sema kabisa, Baba, ninateketeza mikuki yao, mikuki yao, mikuki yao. Oh, kama ni majina, kuna watu mna majina ya urithi, kuna watu mna majina ya urithi, mmepewa majina ya kurithishwa. Kuna watu mmepewa majina ya kurithishwa. Kataa hilo jina, kataa hilo jina kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kataa hilo jina kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kama ni watoto wako, labda mume wako alilazimisha wapewe jina la kurithishwa, ulilazimishwa na mume wako mumwite mtoto jina la Na leo umetambua, kataa kwenye ulimwengu wa roho. Yuamkini mtoto hicho kiburi ni mwachilia hilo jina. Kataa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kataa hilo jina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho zilizokuja na hilo jina tunaziondoa kwa jina la Yesu. Usiwe mbinafsi, usiwe mbinafsi. Kuna mtu yuko hapa, Mungu anakutaka ukatae kwa niaba ya familia yako. Kuna mtu yuko hapa, Mungu anakutaka ukatae kwa niaba ya wakwe zako. Kataa kwa niaba yao, kataa kwa niaba yao. Peleka na moto, peleka na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya sasa tunaenda kutamka baraka, tunaenda kutamka baraka, tunaenda kutamka baraka, tunaenda kutamka baraka. Jitamkie baraka. Damu ya Yesu ilimwagika kuondoa laana, ikaachilia baraka, ikaachilia baraka. Oh, saa imefika. Jitamkie baraka sasa, jitamkie baraka sasa. Mwambie Bwana, nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani, nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo, watabarikiwa wazao wangu, watabarikiwa wanyama wangu, itabarikiwa mifugo yangu. Jitamkie baraka, mtu wa Mungu, jitamkie baraka, mtu wa Mungu. Usinyamaze kimya, usinyamaze, usinyamaze. Oh, usiseme mimi sijui kuomba. Unajua, unajua, unajua. Wewe sema tu, Bwana, najitamkia baraka. Raposhakamaka, raposhakamaka. Tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka. Wewe tamka baraka, wewe tamka baraka, wewe tamka baraka, tamka baraka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tamka baraka. Rapoko rabosha rapashenderebosa rishakande rapoko yasaka. Tamka baraka, tamka baraka. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha, jua ni Roho Mtakatifu huyo. Kama unanena kwa lugha ghafla, endelea kunena, huyo ni Roho Mtakatifu ameingilia kati, ameingilia kati. Wewe endelea kunena, endelea kunena. Unaomba kawaida, endelea kuomba. Wingu limefunguka, wingu limefunguka. Zile laana zilizokaa kwenye ukoo ni wakati wa kupukutika. Laana kupukutika, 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 kupukutika. Ni saa ya watu wa Mungu kufunguliwa, ni saa ya watu wa Mungu kuona mema, ni saa ya wao kucheka kama wengine wanavyocheka, ni saa ya wao kufurahi kama wengine wanavyofurahi. Ni saa imefika, ni saa imefika, ya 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 ya, ni saa imefika. Rapashandaraba rasakande, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Ndio, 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 ndio. Pita Baba, pita Baba, moto, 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 pita Baba, pita Baba. Wingu limefunguka, chukua unachotaka. Wingu limefunguka, chukua unachotaka. Wingu limefunguka. Sulemani alichukua hekima, Sulemani alichukua hekima. Sio unachukua nini? Oh, watu wa Mungu sikilizeni, wingu limefunguka. Mungu anasema chukua unachotaka, chukua unachotaka, kila unachokitaka wewe chukua mbele za Bwana. Unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Haya, mwambie Baba, nataka hichi na hichi, nataka hichi na hichi. Raboshaka, raboshaka. Ninaomba ukimya, ninaomba ukimya utawale, ninaomba ukimya utawale, ninaomba ukimya utawale. Wingu limefunguka mdau, watu wa Mungu, wingu limefunguka. Wingu lilipofunguka, Sulemani alichukua hekima. Sulemani alichukua hekima. Wingu lilipofunguka, wingu lilipofunguka. Si wewe unachukua nini siku ya leo? Katika huu kimya, kila mmoja azungumze na Mungu ndani yake. Zungumza na Mungu ndani ya moyo wako kwamba Mungu, nachukua hichi na hichi. Sulemani alichukua hekima. Yamkini unielewe, nasema hivi, Sulemani aliomba hekima. Mungu alimwambia unataka nikufanyie nini? Wingu limefunguka mpendwa, ukiwa umekamata sadaka yako mkononi, Mungu anakuuliza Ndiyo, umeomba toba juu ya kiti cha enzi cha shetani, nimekusikia, nimekusamehe, nimeisamehe familia yako. Ndiyo, umekana, umekataa, nimekubali, nimewaondoa, nimekaa mimi hapo kama Mungu wako, nawe ni mtu wangu. Ndiyo, umeteketeza kwa moto, nimeteketeza, nimeweka mimi silaha zangu hapo. Ndiyo, umebariki kwa baraka zangu, ndiyo nimekubariki, asema Bwana. Haya, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Ndilo swali Mungu analouliza. Mwambie tu ndani ya moyo wako. We mwambie tu ndani ya moyo wako. Sulemani alimwambia naomba hekima. Sijui wewe unamwambia unaomba nini? Rama Koriasaka. Ndiyo. Mwambie tu Bwana ndani ya moyo wako. Ndiyo. Mwambie tu Bwana ndani ya moyo wako. Hii ni deliverance ya kujifungua mwenyewe. Samsoni mambo yalipomfika shingoni alijifungua mwenyewe. Akamuomba Mungu basi ampe tu nguvu tena ili ateketeze lile hekalu ambalo Wafilisti walikuwa wanatumia kufanyia uovu. Ndicho Sulemani yeye Samsoni aliona kinamfaa. Sijui wewe nini kinakufaa. Sijui wewe nini kinakufaa. Rapo shakarabaseke. Baba akai na mapepo. Baba akai na mapepo. Na kama kuna mapepo bado yako huko ndani, na yenyewe yatoe. Baba yatoe. Baba yatoe. Baba yatoe. Baba yatoe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, toa vilema vyote, roho zote zilizokuwa zimeambatana naye. Anaanguka anguka kila wakati. Roho za kiburi, rapashandarabusaka. Ndiyo. Baba, endelea kutembeza nguvu zako. Rapo shakarabasiki. Ndiyo. Rapo shandarabasaka. Tutaenda kumalizia na tendo moja la imani ambalo ile tendo litahusisha na utoaji wa sadaka zetu. Nitaenda kuwasha moto hapa mbele. Katika macho ya kawaida utakuwa unaona hamna moto, lakini katika ulimwengu wa roho kutakuwa kuna moto. Na kila mmoja atapita hapa mbele, atapita kwenye moto. Moto ni ishara ya kusafisha. Biblia inasema dhahabu ili ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Na tumeona pia kwamba Mungu ni moto ulao. Kwa tutawasha moto hapa mbele katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja atapita kwenye moto, atatumbukiza sadaka yake. Na tutakapokuwa tunapita kwenye moto, kuna nguvu za Mungu na ishara zitakuwa zinafanyika kwenye maisha yetu kwenye ulimwengu wa roho. Na usijizuie kile ambacho Mungu atakuwa anafanya ndani yako, kwa sababu itakuwa ni ishara ya ushindi na ishara ya uponyaji kwenye maisha yako. Hatuhitaji ishara ili tuamini, lakini ni zawadi ambazo Mungu anaachilia kama sehemu ya kuendelea kutuneemisha. Karabu shandarabasaka. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. E Mungu Baba, ninawasha moto wako mahali hapa, e Bwana. Tazama, tumeweka msalaba ikiwa ni ishara ya uwepo wako, nami ninawasha moto katika hili eneo. Ninaomba e Mungu Baba, kila mtoto wako atakayepita mahali hapa, e Bwana, moto wako kasafishe maisha yake, kila kilichobaki. Moto wako kaingie kwenye maisha yake, ukawake daima, kama ambavyo ile taa iwakayo, e Bwana, katika mwili wako na damu yako ikiwa ni ishara ya uwepo wako. E Mungu Baba, ndivyo ukawake kwenye maisha ya mtoto wako daima, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Nitaomba tupate wimbo. Tukiwa tunaendelea na wimbo, watu watakuwa wanaendelea kupita. Nitaweka mwenyewe sehemu ya sadaka, utapita kufata sehemu ya sadaka ilipo. Nikiwaruhusu muanze kuja, ndipo tutaanza kuja. Twende tuokoe muda, tupate wimbo ule ule wa damu ya Yesu inanena mema. Usiogope mpiga kinanda, Mungu anakuhudumia pia ukiwa unapiga kinanda. Tusaidie wimbo. Habari bado.
Damu ya Yesu
Na mema.